Bwana Yesu asifiwe na karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study kinaletwa na kanisa la Umoja lililopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo tunapata kibali kingine tena cha kuwa na kipindi chetu kile maalum cha dakika 90 cha maswali na majibu, na kipindi hichi kitakuwa kuanzia saa 1 mpaka saa 2:30 usiku wa leo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo, na vipindi vyetu vinakuwa hewani kila Alhamis kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku, na tunasikika ulimwenguni kote kwa wale wote wanaosikia lugha ya Kiswahili. Basi bila kupoteza muda, ninaomba uchukue nafasi hii kumkaribisha mtu yoyote aliyoko kwenye listi yako, phone book yako, ambaye anazungumza lugha ya Kiswahili, ili uweze kumkaribisha katika kipindi chetu leo, kipindi maalum, kipindi ambacho watu wote huwa tunakisubiri kwa hamu kubwa sana. Na baada ya kama saa 1 na kitu, tutaweza kupata muda mzuri kabisa wa kuuliza maswali kuanzia kipindi kinapoanza. Kwa hiyo kipindi chetu kitaanza rasmi sasa hivi, lakini kabla tujaanza kipindi chetu rasmi, ningeomba nimkaribishe Pastor Absalom Nasua, mchungaji wetu wa makanisa ya Umoja, ili aweze kufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Karibu mchungaji.
Asante sana mtumishi wa Mungu dada Priska. Basi niende kufungua kipindi chetu kwa maombi. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa wema na uaminifu. Siku ya leo, kama ilivyo kawaida, mara moja kwa mwezi tunakutana kwa kujifunza kila mmoja kutoka kwa mwenzake kwa njia ya kuulizana maswali na kujibu. Tunaweka viongozi wetu mikononi mwako na watu wote kabisa ambao wanakwenda kushiriki siku ya leo mikononi mwako. Ukatuongoze Bwana tunapojadiliana maswali na majibu, ukawe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo mwana wako mpendwa. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana, asante sana Pastor kiongozi makanisa ya Umoja kwa kutufungulia kipindi chetu rasmi, kipindi chetu kile tunakisubiri kwa hamu cha dakika 90 cha maswali na majibu. Kwa hivyo basi, usisubiri uwe mtu wa kwanza. Utakapotaka kuzungumza, bonyeza *6 ili uweze kuuliza swali lako, na yule atakayejibu au atakayetoa changizo atapata muda wa dakika 3 kuweza kuchangia. Karibuni sana. Tutaanza mahali popote, mtu yoyote mwenye swali, karibuni, uwanja uko wazi. Karibuni sana. Karibuni wapendwa, usisubiri kuwa wa kwanza kuanza kipindi cha leo cha maswali mahali kokote. Swali lile ambacho katika mafundisho yote ambayo tumejifunza au kitu chochote unachokutana nacho katika ulimwengu wa leo, ungependa kupata majibu au ungependa kusikiliza wengine wanashauri vipi, huu ndio muda mwafaka. Karibuni sana. Sijui nasikika vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen. Mmenitia wasiwasi hapo, nikasema naongea niko mwenyewe au inakuwaje? Nashukuru kwa wote mlionijibu. Karibuni sana.
Amina, unasikika dada Priska. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu.
Amina, amina. Mimi nilikutana na hili swali, kwa hiyo nitalileta hapa pia tuweze kupata majibu zaidi. Mimi nilijibu huyo mtu, nilimjibu kadri ya Roho wa Mungu alivyoniwezesha, lakini ngoja tulilete hapa tuone kama nitaweza kupata majibu, kwa sababu hakulizika. Swali ni kwamba maneno ya Mungu yanatuambia, niko naendesha sijaweza kufungua mistari, kwamba tulipata ile rainbow, wanasema kwamba Mungu ni ahadi yake kwamba hatoangamiza tena kwa maji, kwa mafuriko au kwa mvua, lakini inaonekana kwamba kuna sehemu nyingi ambazo zimeangamizwa na watu wengi wamekufa na watu, vitu vingi vimepotea, kwa ajili ya mafuriko. Sasa swali linakuja kwamba ni mafuriko yapi ambayo Mungu ameahidi kwamba hatoangamiza tena katika dunia au kuangamiza watu kwa mafuriko au maji au mvua. Ndio swali lilikuwa hivyo kwamba ni aina gani, kwa sababu inavyoonekana kwamba watu wengi bado wanakufa kwa mafuriko na bado mvua zinanyesha kwa wingi na zinaua watu wengi. Kwa hiyo hiyo ahadi ya ile rainbow ilikuwa ni kwa ajili gani au kwa sababu gani au kuna namna gani ambayo Mungu hiyo ahadi yake inasimama? Amen.
Amen, amen, amen. Dada Mese, nashukuru sana kwa swali lako hilo zuri kabisa. Nategemea wote wote mmelisikia na nategemea kutakuwa kuna michango aina mbalimbali kutoka kwa mmoja wetu. Basi kama kuna mtu ambaye anaona yuko katika nafasi ya kuweza kulijibu au kuchangia, karibuni sana. Swali ni hilo kwamba Mungu alitoa ahadi kwamba hataangamiza kwa mafuriko au kwa maji, lakini haya matendo bado yanaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Sasa ile ahadi ilikuwa ina maana gani? Hivyo ndio ninavyolielewa mimi swali hili, lakini kama nimekosea, dada Mese kuwa tayari tu kunirekebisha. Hivyo nakaribisha mtu yeyote mwenyeweza kuchangia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu, karibu.
Amen, amen. Nashukuru sana kwa swali zuri, jibu tu moja kwa moja kwamba hiyo swali naweza nikajibu kwa majibu mawili. Jibu la kwanza kwamba kipindi kile ambapo Mungu alipoangamiza watu ilikuwa ni ghadhabu yake, yaani yeye ndiyo aliye-initiate hicho kitu na akawa amesababisha mafuriko dunia nzima, ili nadhani wote tunafahamu sababu yake. Kwa hiyo ilikuwa ni aliinitiate yeye, lakini haya mafuriko tunayoyaona kila siku sio kwamba Mungu ameinitiate hayo mafuriko, ni kama tunasema ni natural disaster ambayo inatokea. Maana kumbuka kipindi kile ambapo Mungu alipotoa yale mafuriko alikuwa anaangamiza watu ambao walikuwa ni wabaya, na kama utakumbuka Nuhu kipindi kile alihubiri ili watu waweze kuingia kwenye safina na vitu kama hivyo, kama Biblia sema kwamba Nuhu alikuwa ni mwalimu ambaye Mungu alimuinua kwa kipindi kile. No, lakini watu waliweza kutubu wakaingia. Lakini ukijaribu kuangalia mafuriko ambayo yanatokea sasa hivi, kuna hata wapendwa ambao wamechukuliwa na mafuriko. Sio kwamba ni Mungu anatoa hiyo ghadhabu, sio kwamba ni Mungu anakaa mbinguni anasema okay, sasa leo kuna watu fulani nataka niwaondoe mafuriko. Umeona hata kwenye watoto wadogo, hata watu wakiwa wanasafiri ama mabasi, mvua imetokea. Kwa hiyo hiyo ni moja, lakini pia ukijaribu kuangalia ile mafuriko yaliyotokea iliangamiza dunia nzima kwa wakati mmoja, lakini mafuriko haya ambayo tunayoyaona hayaangamizi, sio kwamba ni mafuriko na kama Afrika yote, Marekani yote, Asia, dunia nzima. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi, lakini nadhani the main point ni kwamba ile ilikuwa ni ghadhabu ya Mungu. Mafuriko tunayoyaona kila siku sio ghadhabu ya Mungu, ni natural disaster tu, yani kama ambapo vile inatokea kimbunga au labda inatokea tetemeko la ardhi, inatokea kitu kingine kile ambayo yote pia yanaangamiza watu. Amen. Mungu awabariki.
Amen, amen. Asante sana Pastor Mangesho kwa mchango huo. Nadhani ulikuwa unasikika, lakini ulikuwa unasikika kidogo sio vizuri sana, lakini nategemea watu mmeweza kupata mchango wa mchungaji Mangesho. Basically amesema, kama nimekosea mchungaji utanisaisha, ni kwamba unasema mafuriko yanayotokea sasa yanatokea sehemu sehemu, sio sehemu yote, kama vile Mungu alivyoangamiza wakati ule ilikuwa ni ulimwengu mzima. Hiyo ilikuwa ni sababu mojawapo. Na pia mafuriko yanayotokea sasa sio kwamba yametokana na kitendo cha Mungu, kwamba ndio yeye anayefanya sasa hivi. Kama nimekosea, nadhani unaweza ukanirekebisha. Naomba unisahihishe hapo kwa kabla sijaendelea, mchungaji
Oh yes, ya umeelezea vizuri kabisa, na naomba samahani, niko barabarani huku. Umeelezea vizuri kabisa, ni kwamba yes, mafuriko yanayotokea sasa hivi, mafuriko ambayo ni natural disaster, sio kwamba Mungu ameinitiate ili kuadhibu watu. Yes.
Amen, amen, amen. Asante sana, asante sana Pastor Mangesho kwa kutujibia hilo swali na kukutuanzia kipindi chetu vizuri kabisa. Sasa kama kuna mwingine anapa kuongezea hapo hapo au kama ana mawazo tofauti, karibu, karibu sana. Karibuni wapendwa, karibuni. Kama una mchango katika swali lililoulizwa, kama una mchango katika majibu yaliyotolewa na Mchungaji Mangesho, karibu. Huu ndio muda mwafaka kabisa, kama sijarudi kwa dada Mese kujua kama ameridhika au bado hajaridhika. Karibuni wapendwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu, ukiweza kusema jina la kwanza. Karibu.
Naitwa Mr. Ruela. Kwa hiyo nitakwenda moja kwa moja kwenye swali la mtumishi pamoja na majibu.
Amen, amen. Karibu Mchungaji Rwela.
Amen. Swali la mtumishi Mese limejikita katika kitabu cha Mwanzo sura ya ile ya 9, wakati Mungu amechukizwa na maovu yaliyokuwa yamefanyika duniani na akaamua kwa maneno yake Mungu mwenyewe kwamba anaenda kufutilia mbali kila chenye uhai, kila chenye uhai, kila chenye uhai, ikiwa ni mimea, ikiwa ni everything kwa kizungu. Lakini akasema kwamba ila Nuhu alikuwa amepata kibali machoni pa Bwana kwa sababu dunia ilikuwa imeharibika, dunia nzima. Sasa huyo habari ya upinde ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa nianzie mstari wa 10 nisome ili tupate picha kwa wale ambao pengine mko barabarani. Kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 10. Tena na kila kiumbe ngoja nisome hivi, nianzie mstari wa 8 ndio itaeleweka. Mungu akamwambia Nuhu na wanawe, yani baada ya wametoka kwenye safina, akisema, mimi tazama nalithibitisha agano langu nanyi, tena na uzao wenu baada yenu, tena na kila kiumbe kilichoko pamoja nanyi, ndege na mnyama, na akazungumza vyote hivyo, na agano langu toka katika safina, na agano langu nitalithibitisha nanyi kwa kila chenye mwili, kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena na gharika baada ya hayo kuiharibu nchi. Mstari wa 12, Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai kilicho pamoja nanyi kwa vizazi vyote, hata milele. Mimi nauweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Hata itakuwa ikitanda mawingu juu ya nchi, upinde utaonekana winguni, nami nitalikumbuka agano langu lililoko kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena kuharibu wote. Wote wenye mwili. Hilo ni neno la msingi, wote wenye mwili. Basi huo upinde utakuwa winguni, nami nitauangalia nipate kulikumbuka agano la milele lililoko kati ya Mungu na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili kilichoko katika nchi. Mungu akamwambia Nuhu, hii ndiyo ishara ya agano nililoweka kati yangu na wote wenye mwili walioko katika nchi. Wote walioko katika nchi. Kwa hiyo Mungu, ukirudi nyuma sasa, alikuwa anamwambia Mungu kabla hajaingia kwenye safina, Mungu alimwambia Nuhu kwamba ingia wewe na watoto wako na wake zao na kila kitu, kwa maana na kwenda kuifutilia mbali, kufutilia mbali kila chenye uhai. Na baada ya hapo Baada ya gharika kufunika dunia na kuwa kila kitu, Biblia inazungumza kwamba Nuhu alipotoka katika ile safina, vizazi hivyo ndivyo vilivyokwenda kujaza dunia. Kwingine wengine wote waliokuwepo waliuawa, ndege, kila kitu, vyote viliuawa, isipokuwa waliotoka katika safina. Hao ndio walikuja sasa kuijenga au kujaza dunia. Sasa basi, Mungu anazungumza nini? Kwamba ahadi anayoiweka Mungu sasa, kama alivyozungumza mchungaji Mangesho, Mungu ndiye alianzisha hii kwa sababu ya dunia ilikuwa imechafuka, na akasema sasa hataangamiza dunia yote, lakini kama mafuriko sasa hivi yanatokea, ni disaster kama disaster nyingine, ni kama mioto inavyoangamiza, ni kama magonjwa yanavyoua, ni kama vitu vingine, lakini dunia nzima, hata neno la msingi pale utaki kujua ni kwamba hata iangamiza dunia nzima kwa gharika. Gharika inaweza ikatokea kama disaster zingine, kaangamiza kule sijui tsunami huko Indonesia wapi, lakini si dunia nzima. Neno la Mungu linasimamia pale kwamba hata iangamiza dunia nzima. Kwenye ndipo neno la msingi upate kujua kwamba unaposoma maandiko kama haya inabidi uchukue vipande vyote na uviweke pamoja upate maana kamili ya ile neno Mungu alilokuwa analizungumza alivyokuwa akiongea na Nuhu. Aliangamiza wakati huu, lakini this time dunia nzima haitaangamizwa kwa gharika. Basi nipende kuishia hapo, ni na hiyo mistari itaweza kusaidia. Lakini soma kuanzia sura ya 7 ya Mwanzo mpaka sura ya 9 utapata picha nzima ya mambo Mungu aliyokuwa anayazungumza, na yale maandiko yatakusaidia. Amen.
Amen, amen. Asante sana, asante sana Pastor Rwela kutoka pale kanisa la Umoja Houston kwa kutoa mchango wako na kutupa mistari kwa katika harakati za kujibu swali hili. Sasa sijui kuna mwingine ana cha kuchangia hapo, kama kipo tofauti au kipo sawa au kipo sawa. Maana nikiangalia naona mchungaji Mangesho na mchungaji Rwela ni kama wote wanasema kitu kimoja. Sasa kama kuna mtu mwingine labda ana mawazo tofauti, napenda kuchukua nafasi hii kumkaribisha. Karibuni. Amen, amen. Kwa ukima huo naona ni kama hakuna mtu wa kuchangia zaidi katika suala hili. Hivyo basi ningeomba nirudi kwa dada Mese nione amepokeaje majibu haya na kama itamsaidia zaidi vizuri kuweza kujibu swali aliloulizwa. Karibu sana dada Mese.
Amina, asante dada Priska. Amina, nashukuru nimesikia wachungaji wote, na mimi ndo kwa upande mkubwa ndo nilipokuwa nikifahamu hivyo, lakini swali linabakia kwamba ahadi ya Mungu ni ahadi, japokuwa kwamba aliahidi kwamba hataangamiza dunia nzima, lakini somewhere bado kunaangamia, japokuwa kwamba ndiyo tunasema kwamba ni natural disaster, lakini ni Mungu, vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana ni mali yake. It means he knows all, anajua vyote na ndani na nje. Kwa hiyo anavyoachilia hivyo vinatokea, iwe ni natural disaster, iwe ni ghadhabu yake, ni kwamba ahadi alishaitoa. Kwa hiyo kama ahadi alishaitoa, it doesn't matter kwamba ni kwa dunia nzima au ni kwa wachache, kwa sababu wameshasema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, ina maana na hao pia ni wenye mwili pia. So kwa hiyo kulikuwa kuna debate hapo, labda kuweza kupambanua zaidi kwa upande huo. Amen.
Amen, amen. Asante sana, asante sana dada Mese, na ningechukua nafasi hii kuweza kumkaribisha Brother Jerry ili aweze kuendelea na kipindi kuanzia sasa. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana Priska kwa kutuanzia kipindi kwa siku ya leo. Swali zuri kabisa hilo kutoka kwa Demese, nimelipenda, na majibu ya kina kutoka kwa wachungaji Mangesho na mchungaji Vela. Najua tumepata kitu hapo, tumepata kitu haswa katika ule mstari wa kukazia pale alipotamka nzima. Nafikiri hapo ndo keyword ilipo, na ni kitu ambacho kama alivyosema dada Mese, bado tunaweza tukapata nafasi tena na tena kujaribisha kuingia katika hilo. Tunaingia katika swali jipya sasa, swali la pili. Karibuni tuendelee. Naomba nipate feedback kama nasikika vizuri.
Amen, amen. Brother Jerry, unasikika vizuri kabisa. Amen.
Amen, asante.
Ya wale nilikuwa katika sehemu mbaya kidogo. Naam, simu yako iko katika mute, angalia simu yako, bonyeza alama nyota nambari 6, fanya mara moja tu itakutoa katika mute. Jitambulishe japo kwa jina la kwanza na pale ulipo. Swali lako tunaamini unaweza kuuliza ndani ya dakika 3. Karibu. Karibu tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu ni.
Amen. Basi nilikuwa na swali langu moja leo. Nashukuru Mungu kupata nafasi na nimesikia majibu mazuri ya hilo swali la dada Mese. Nashukuru watumishi. Mi swali langu linaenda kwenye swala la chakula cha Bwana. Nimepata nafasi ya kuatendi makanisa machache ya Kiluteri na makanisa mengine tu tofauti, na nika notice some of the churches wanasema kwamba chakula cha Bwana ni specific kwa waumini wao, in this sense kwamba lazima uwe member wa kanisa au member wa Missouri Synod. Na hii nilikuwa naongelea specific kwa Waluteri, hata Wakristo, makanisa mengine hata ambayo sio Missouri Synod wanasema kwamba chakula cha Bwana kinakuwa specific kwa watu wao. So mimi swali linakuja hivi, kama sisi wote ni Wakristo na Mungu amesema kwamba fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi, kuleni mwili, kunyweni, kuleni mkate kwa ajili ya mwili na wine kwa ajili ya damu, kwa fanyeni hivyo kunikumbuka mimi. Inakuwaje sasa kwamba kwenye chakula cha Bwana wanasema kwamba you have to be specific member wa kanisa? On top of that, kama ukila bila kuwa member wa kanisa au bila kujua kwamba wewe ni member wa kanisa, inaweza ikawa, ngoja nitafute specific whether harmful to you. So kwa kukwepa hilo, sasa hivi wachungaji wanauliza, wameweka vikaratasi kanisani kwamba kama wewe ni mgeni na sio mtu wa Missouri Synod, usishiriki chakula cha Bwana. Na ukifika pale mbele, mchungaji anakuuliza kabisa kwamba are you Missouri Synod member? If you are not, anakupa tu baraka na unarudi, na umeshafika pale mbele na wewe uko tayari kupokea. So na juzi hapa tulikuwa tunafundishwa na baba mchungaji kwamba unaweza ukakitumia hichi, yani it was extensive knowledge. Nafikiri kila mtu ameingia kwenye maombi na mmeyasikia. So naomba nielewe tofauti kati ya alichokuwa anatufundisha baba mchungaji na hichi ambacho tunakiona kwenye masharika yetu tunayoingia ya Missouri Synod LCM. Amen.
Amen. Sana sana kwa swali. Nafikiri imekaa kichungaji zaidi ile. Imekaa kichungaji. Agizo kama alivyosema Nissan liko obvious. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, na kinachofanyika kanisa A ni kanisa B ni kanisa C bado ni agizo lile lile, lakini kunakuwa kuna hilo angalizo ama kisheria ama kinini. Wachungaji, hii kitu inakuwaje? Labda nianze na nyinyi kama kuna mtu ambaye anaweza akatufanulia hapo.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu Mchungaji Mwasambungu.
Asifiwe sana. Nimefurahi ndugu Brother Jane, asante sana kumkaribisha. Lake huyu ndugu yetu alilouliza ni ambalo kwa kweli linahitaji kujibiwa kwa umakini mkubwa, kwa sababu hebu lina taratibu zake lilojiwekea, lakini ukija katika ile kawaida na agizo la Kristo, tuna agizo achana na jambo la kiitikadi, kila watu wanavyoamini, sinodi hii inasema hivi, inasema hivi, lakini pia Yesu anatoa agizo publicly, analiweka waziwazi kwa kila yeyote anayemfuata yeye. Fanyeni hivi kwa ajili ya ukumbusho. Katika swala ukienda kwenye dhehebu, labda mfano la kwangu tu kwamba sisi tunafanyaje, yeyote anapewa angalizo, yeyote anapewa angalizo Kwamba je, una mahusiano mazuri na Mungu? Wakati huu anaweza kapewa nafasi, unaweza ukajisalimisha mbele za Bwana kabla hujashiriki meza ya Bwana, ukatubu, ukajiweka vizuri. Nasikika vizuri watumishi?
Naam, unasikika vizuri kabisa mtumishi. Na labda kama ukinivumilia kidogo, muuliza swali haipo katika sehemu ya kiitikadi kwa maana ya kwamba wewe una dhambi hii, kwa hivyo kanisa limekutenga, huna sifa kushiriki. Muuliza swali iko kwamba upo safi, ni Mkristo safi, lakini ukienda kanisa hilo anataka kujua kama wewe ni muumini wa dhehebu lile kabisa kabisa, kwamba wewe je, tu katika sinodi moja? Kama sio sinodi moja, hapo usishiriki. Ndio yupo hapo. Endelea.
Kabisa hivyo hivyo. Nimetoa maelekezo yote kama hayo, na kama nilivyotangulia kuelezea kwamba taratibu zilizowekwa na eneo au kanisa au dhehebu lolote hatuwezi kuchallenge, yani hatuwezi kuingilia taratibu ambazo zimekubaliwa na dhehebu husika.
Amen. Sijui kama umemaliza ama umekatika, sina uhakika, au labda ni mimi. Mnamsikia vizuri yote? Christian?
Amen, amen.
Hapana Brother Jerry, amepotea.
Okay.
Amnisikii?
Sasa tunakusikia. Ni pale ulipokuwa umeweka pause, nilikuwa sina uhakika kama umemaliza.
Sisikiki.
Sasa unasikika vizuri sasa hivi. Endelea.
Nilikuwa namalizia tu kwamba hicho alichouliza mtumishi wa Mungu ni kwamba nilichotaka kusema bila kuingia kwenye maandiko, lakini kila dhehebu, kila jumuiya yoyote ile ina taratibu zake na wanazo sababu. Labda ningeshauri kwamba akijiuliza kwa wale viongozi wake, viongozi wanaosimamia hizo taratibu, nadhani watakuwa na majibu mazuri zaidi na akaelewa. Nadhani ndo nilikuwa na maana hiyo. Asante.
Amen. Amen. Asante sana mchungaji Mwasa Mungu kwa kutuanzia. Kwa hiyo mchungaji amesema kwamba ni utaratibu wa kikanisa bila kuingia ndani, lakini anatambua kwamba taratibu za kikanisa kama kanisa wanaweza wakaamua hivyo. Nikaribishe mtu mwingine ambaye anataka kuchangia ama kuendeleza katika hilo, na kama umeingia late kidogo, amen, lakini usizidi dakika 2 kama mwanzo.
Naomba niongezee.
Karibu.
Amen. So nitaka ku make sure kwamba nilishafika mpaka na kuattend Bible study kuweza kuulizia hili swala, na kama nilivyokuwa nimelielezea hapo mwanzo, jibu lilikuja kwamba tunafanya hivi ili kama wewe sio wa Missouri Synod, this means you don't believe what they believe. Una believe kwenye Bible, una believe Mungu, una believe wewe ni Mkristo, lakini you're not under Missouri Synod. Kwa hiyo kama you're not under Missouri Synod, this means huwezi kushiriki. Yaani ukishiriki inakuwa kama wao wamekupa, kama vile itakuwa harmful to you. Amen. That makes tu hapo clear.
Amen. Amen. Asante sana kwa clarification. Naam, tuendelee. Kwa wale ambao wameingia late kidogo, swali lililoko hewani hivi sasa ni kuhusiana na chakula cha Bwana. Agizo liko clear, utafanya hivi kunikumbuka kwa kushiriki damu na mwili. Mmoja swali nataka kusema kwamba kuna makanisa ambayo yanataka wajue kama umetoka katika synod hiyo hiyo. Labda nikichange hiyo kwa ambao mko nyumbani Tanzania, usharika wa Mashariki na Pwani ambayo inashika Dar es Salaam, Pwani, Zanzibar, na mwingine usharika wa Kaskazini. Mashariki na Pwani, kwenye muuliza swali hapa, wanaweza wakakataa kumlisha yule wa diocese ya Kaskazini kwa kumuuliza tu kwamba je, wewe ni Mashariki na Pwani ama no, then hawamshirikishi. Hiyo imekaaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu Bibi Feva.
Amina, nitajibu kwa sehemu yangu kwa sababu mimi nimeshaingia makanisa mengi sana. Kwa kufuatana ninavyokwenda katika kila state, kila state, kila state, nimeshaingia makanisa mengi sana. Kwa kitu kama hicho kwa kweli mimi sijawahi kukutana nacho, ila pale wanasema jitakase, jitakase, mnajitakasa, yaani mnakula chakula cha Bwana. Ni Jumapili tu iliyopita niliingia katika kanisa la Lutheran. Ni mgeni kabisa, ni mara ya kwanza niliingia, mara ya kwanza ni Jumapili iliyopita, nikakuta meza ya Bwana. Nilikaa kimya, niliona walikuwa wananyanyua benchi hadi benchi, niliona wanakuja wananyanyua na mimi nakwenda kupokea chakula cha Bwana. Kwa kweli mimi makanisa mengi sana sijawahi kuona kusema wewe sio muumini usile chakula cha Bwana, usipokee meza ya Bwana, sijawahi. Yaani ndio leo nasikia, sijawahi. Kwa hiyo mimi kwa kweli hayo ni mengine ni mapokeo kama mtumishi wa Mungu alivyosema, nani mchungaji Eliya, hayo ni mapokeo, ni imani za kila kanisa, kila kanisa lina imani zao, lakini mimi naona naishia hapo. Mungu awabariki. Sijawahi kuzuiliwa.
Amen. Sana sana kwa changizo hilo. Nikaribishe mtu mwingine mmoja kabla sijarudi kwa muuliza swali.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Okay, nitaruhusu zote mbili. Nimemsikia kaka Alpha, Brother Gilbert nimekusikia pia, nakuja. Nimekuona msemo umefungua line. Tuanze na Alpha kutoka Houston.
Alpha au Alan?
Brother Alpha, karibu. Alan, I'm sorry.
Huyo ni Alan, huyo ni Alan.
Amen.
Karibu. Karibu bwana Alan.
Yeah, nilikuwa nataka kusema kwamba swali ni genuine, ni kweli kwamba makanisa mengi yanauliza, bahati mbaya Bibi Favor hajawahi kukutana nayo, especially Wakatoliki. Mkatoliki ukifika tu, iwe Amerika iwe Moshi, wanakwambia kabisa wanaotakiwa kushiriki ni Wakatoliki. Na hiyo kwamba kuonyesha ni mapokeo, mwaka 1999 nani, wakati Nyerere anaumwa, makanisa alifanya ibada ya pamoja katika kanisa la Wakatoliki la St. Joseph. Askofu Ngwamba kama yupo alikuwepo, alihudhuria, na matokeo yake kwamba wale chini ya Askofu Pengo hawakuwashirikisha meza ya Bwana wale ambao walikuwa wafuasi wa Father Mkwela, ila waliwashirikisha meza ya Bwana watu wengine ambao sio Wakatoliki, yani akiwepo Mzee Ngwamba kama askofu wa Lutheran na askofu wa Anglican pia walishirikishwa katika ile meza Bwana, na Waanglikana wengine na Walutheri, na likaleta mzozo mkubwa sana katika kanisa la nani, kanisa la Katoliki, kwamba siku zote wanasema kwamba asiyekuwa Mkatoliki asishiriki. Kwa hiyo kwa kuwashirikisha Mzee Ngwamba na Walutheri wengine ilikuwa imefanyika makosa, na ilionekana kabisa kwamba yani ilitokea mzozo katika kanisa kwamba nini kilifanyika. Amen. Bwana asifiwe.
Amen. Asante sana katika hilo. Niende moja kwa moja kwa mchungaji Wela and then dada Gladys kwa tayari.
Amen, amen. Napenda nisome kidogo mstari kwenye Biblia and then niongee kidogo, na si sana tu. Lakini Mtume Paulo anazungumza katika Korinto sura ya 11 kwa habari ya meza ya Bwana, nikianzia ule mstari wa nisome mstari wa ngapi? Okay, mstari wa 20 na ngapi? Ni 26. Ya 26. Anasema 11, Korinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 26. Nitasoma mstari kama mitatu pale. Neno la Bwana linasema hivi: maana kila muulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Sasa mstari wa 27 anasema, basi kila aulaye mkate huo na kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyo stahili, atakuwa Amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate. Kuna mtu anaongea. Na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kuto kupambanua mwili. Sasa ninachotaka kuzungumza ni kwamba kila dhehebu au kila nani wana mafundisho ya kukufundisha jinsi ya kupokea mwili, iwe ni mapokeo iwe ni nini, wana taratibu. Sasa kwa mfano hapa anazungumza utakapokinywea kikombe isivyo stahili. Je, unapofundishwa na padri wako kwenye hilo neno isivyo stahili, anakufundisha nini pale? Kutokustahili kupokea mwili maana yake ni nini? Na huyu wa Missouri Synod na huyu wa ELCA na huyu atakapokufundisha katika hicho kipengele atakuwa, ndio maana unapofundishwa kupokea mwili wa Kristo na amezungumza kwamba ukifanya hivyo kwa kuto kupambanua unakula hukumu yako mwenyewe. Kwa hiyo kuna mafundisho kwa kila dhehebu, na kama yanatofautiana it's okay, kila mtu anatafsiri kivyake, lakini padri akikulisha huo mwili na haja kufundisha ukajua tofauti au hukumu unayoipokea kwa kufanya hivyo, hata yeye atakuwa anajihesabia hukumu kwa sababu hana mafundisho aliyokufundisha. Na huyu mwingine wa dhehebu lingine is the same and the same and the same, kwamba kuna guidelines ambazo zinakuwepo kwamba kwa kuwafundisha hawa watu wameelewa, wasiingie katika hukumu kwa kutoupambanua huu mwili, kwa sababu mafundisho wameyapokea na kuelewa maana ya mwili na damu ya Kristo. Sasa kama watu wengine watakuja tu na wakajipambanua kwamba sisi sio wa Missouri, halafu sijui imani yao ni nini katika kunania, halafu wakapokea na wakapokea hukumu kwa sababu hawajafundishwa maana ya kupokea humi isivyostahili. Haya maandiko unaweza ukachukulia kirahisi, lakini Paulo anapozungumza isivyostahili, kuna kitu pale anapozungumza pale kwamba unakula hukumu yako mwenyewe, kuna maana kubwa sana pale. Ndio maana watu inabidi wafundishwe, wajue kwamba wanapopokea mwili sio kitu cha kupokea lele mama, kwamba unakwenda kama unakula ugali, unakula mboga na nini na mlenda. Hapana, kuna mafundisho yake, kuna taratibu zake na kuna maana yake ya kiroho unapofanya kitu cha namna hiyo, ili yule anayekulisha huo mwili na wewe unapokea ujue kwamba ile transaction, ujue kwamba inakwenda kiroho na kuna usahihi ndani yake, usije ukaingia katika hukumu isiyokupasa. Sasa mtu kufundishwa hukumu au isivyo sahihi ni mafundisho ambayo unatakiwa ufundishwe na mchungaji wako na dhehebu lako, na kila dhehebu linaweza ikawa na mfumo wake wa kufundisha kwamba hapa haistahili kula mwili, hapo unakula hukumu yako mwenyewe. Ni mafundisho yanayojitosheleza. Ukipata mchungaji akakufundisha kama hilo, ukaingia kwa undani, utaweza kufahamu. Basi niishie hapo na watu wengine waweze kuendelea. Amen.
Amen. Labda nibaki na wewe kidogo, nikitegemea kwamba nitapata jibu la ndio ama hapana kama kuna uwezekano. Nilipokusoma umesema kwamba this is supposed to be individual responsibility, self-assessment. Wewe mwenyewe kama Mkristo ujiassess kwamba je, ninastahili kushiriki ama hapana. Lakini sio jukumu la mchungaji pale mbele kusema kwamba kama wewe ni wa sinodi fulani usije hapa ama sitakushirikisha, kwa sababu ndio swali lilipokaa hapo.
Amen.
So nitakuwa nimekusoma sawa kwa dakika moja tu kwamba hiyo is supposed to be individual decision, ama ni mchungaji anatakiwa akunong'oneze kwamba wewe sio sinodia hii.
No, both. Yaani kama akikuuliza ukajua kwamba wewe sio mtu wa Missouri, anajua kwamba haujapata mafundisho. Kwa maana nyingine ni kwamba mafundisho ninayowafundisha watu wasiingie katika hukumu kupokea huu mwili kinyume na taratibu, hujayafahamu. Kwa hiyo there is a danger, unaweza ukaingia katika hukumu, na we mwenyewe unayo responsibility ya kujihoji mwenyewe.
Amen.
Kwa hiyo both.
Asante. Asante sana.
Amen.
Mwanga Kilimanjaro, umevumia kwa muda mrefu na kushukuru. Karibu.
Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu.
Nashukuru sana kwa majibu ya wachungaji wote.
Na nitakazia kweli kwa mchungaji Rwela amejibu right kabisa. Yaani pale nilikuwa na mimi tayari nishaweka andiko lilikuwa kichwani, ni tayari kweli mchungaji Rwela alivyojibu. Labda niongeze hivi kwamba tunaenda mafundisho. Nafikiri kila dhehebu lina mafundisho, hasa kijana mtoto anapoanza kukua. Tuna miaka 2 ya kumfundisha mtoto kipaimara. Tuna miaka 2 ya yule mtoto kukaa naye kwa muda wote. Kwa hiyo lazima chakula cha Bwana tukifundishie pale, na mimi nikiwa mmojawapo wa kufundisha. Lakini kuna kitu ambacho wewe mwenyewe kwenye moyo wako unapoenda kwenye dhehebu lingine, unaenda tu kushiriki pasipokuwa na sio pale kwako. Lazima ule mchungaji asema walio, kwa sababu kuna kitu tunakiri, tunasema hivi, mkate tuumegao ni ushirika na mwili wa Kristo. Mkate tuumegao. Huyu ni mchungaji huwa anaongoza hii ibada. Lakini sisi ambao ni waumini tunaitika, mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja. Kwa hiyo lazima uangalie kwamba hicho alicho, yani siendi mbali na Rwela, kwamba hicho kilichoko wewe mwenyewe kwenye moyo wako unaenda kushiriki kweli mwenyewe uko sahihi. Lakini kuna sala nyingine ile tunamalizia ya mwisho, anasemaga hatustahili kukaribia hii meza yako Bwana mwenye rehema kwa kuitegemea haki yetu wenyewe, ila kwa rehema zako kuu na za ajabu. Sisi hatustahili hata kuokota makombo chini ya meza yako, bali wewe ni Bwana, yeye yule asiyebadilika. Sifa yako ni kuwa na rehema na daima. Kwa hiyo Bwana ni wa neema, utujalie tuule mwili wa mwana wako mpendwa Yesu Kristo na kunywa damu yake, ili sisi wenye dhambi tusafishwe mwili na roho. Na tunaendelea na yako maandiko mengi. Kwa hiyo tukimaliza pale tunakiri. Kwa hiyo tukumbuke kwamba yule mtu anafundishwa miaka 2, alafu unakuja pale kwenye ukiri. Lakini kingine niseme kwa Waluteri, nisiongelee dhehebu lingine. Mimi ni Mluteri. Iko hivi, tuna kitu kinaitwa bahasha ya ahadi. Unapoandikiwa ile, unapokuwa na ile bahasha yako ya ahadi, unapotembea mahali popote pale, unatembea na mfano naondoka sasa, mimi niko Mwanga, naenda mashariki ya Pwani, lazima niandikiwe barua kwamba huyu ni mshirika na anashiriki chakula cha Bwana. Ahadi yake ni 190 na anashiriki chakula cha Bwana. Kwa hiyo nikifika pale, kama kuna chakula cha Bwana siku hiyo, nashiriki kwa sababu tayari nishatoa barua yangu. The way labda kama umeisahau iko kwenye wapi, uende sasa ukamwambia, jamani mchungaji, samahani, mimi natokea sehemu fulani. Sasa hapo ni wewe mwenyewe, lakini ukienda pale mbele utajihukumu mwenyewe. Mimi nafikiri swala la chakula cha Bwana ni wewe mwenyewe, yani wewe mwenyewe, kama hivi ulivyosema, hatustahili, yani sistahili kuipokea hii meza, lakini kwa rehema zako wewe Mungu mwenyewe. Ndivyo inavyokuwa. Na ukitembea na bahasha, ukitembea na barua ile, lazima ukuandikie anashiriki, mshirika wetu mzuri na anashiriki. Mimi naomba niishie hapo kwa sababu Rwela amejibu vizuri sana.
Amen. Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Gladness Msemo, live kutoka pale Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Sasa nafikiri tumepata majibu ya kutosha. Nirudi Florida kwa mke wangu. Mama, tuko sawa sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen. Nashukuru sana kwa majibu ya Mwinjilisti Msemo hapa mwisho. Yaani yeye ndo kama vile alikuwa ame read my mind kwa sababu mimi nimekuwa Mlutheri na nimeenda mafundisho na kama tunavyojua ibada za chakula cha Bwana kuna hiyo liturujia yote. So by that time unayopiga hatua yako kwenda kupiga magoti pale mbele, ni kwamba wewe rohoni na Mungu wako unajua kuna dhambi ambazo hutazikumbuka. Kwa hiyo kwa rehema atakusamehe na umeshatubu, umeshakiri, unaenda sasa madhabahuni, umepiga magoti na waumini wengine wote. Nilichokuwa nakisema mimi na nitakisema labda just to clarify alafu tulimalizie. Kwenye hii specific one ya Missouri Synod, ukiingia karatasi linasema hivi, kama sisi tunashiriki chakula cha Bwana, mwili na damu, sisi ni Waluteri wa Missouri Synod. Chakula cha Bwana ni specific kwa watu wa Missouri Synod.
Na sio kwamba wewe ni Mluteri au ni transfer au whatever. Sasa kama wewe unajua kwamba unashiriki mwili na damu kama alivyokuwa anasema mchungaji Msemo, kwa huku Marekani hizo transfer zipo. Mimi nasema kama let's say you are visiting somewhere, umeenda kwenye state nyingine tofauti, hiyo alichokuwa anasema yeye kwa Tanzania ni rahisi. Kwa hapa Marekani utakuwa una attend a Lutheran church until you're in there, ndio utajua kwamba hii ni LCM au Missouri Synod. Lakini kwa sisi ambao tumeenda mafundisho tukajua nini kinachotakiwa kwenye chakula cha Bwana, so unajua, yani sio kwamba ni kitu ambacho unajifunza leo, huendi pale kwa kwenda tu. Wewe, mimi ni Mkristo na nimefundishwa mafundisho na nikapata mafundisho ya chakula cha Bwana. So my point is, umepiga magoti pale mbele baada ya kusoma kile kifurushi kikaratasi na umeandika jina lako kama mgeni na kukubali kwamba wewe umebatizwa na kubarikiwa na ni Mluteri. Pale kwenye magoti wakati umepiga, mchungaji anakuja, wakati anakupa mkate anakuuliza, are you Missouri Synod member? Hilo ndo lilikuwa swali langu, kwamba pamoja na kwamba haya ni madhehebu, nilikuwa nafikiri kwamba sisi tunashiriki chakula cha mwili na chakula cha Bwana kama Wakristo, tunafuata Biblia. Umeshapata hayo mafundisho na Biblia inasema this is what we need to do. Sasa inakuwaje kwamba ni dhehebu? Na ndio maana hili swali likaja specific wakati ule ambapo mchungaji alikuwa anatufundisha sisi swala la chakula cha Bwana hizi wiki mbili zilizopita, na hii experience ambayo mimi nimeipata. Lakini nashukuru kwa mlichokijibu, lakini swali langu lilikuwa linakuja specific kwa madhehebu na sio kwa mafundisho. Amen.
Amen. Asante sana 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 katika changizo hilo. Nafikiri majibu ambayo tumeyapata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu Mchungaji Mangesho.
Sekunde moja tu ni kwamba vile vile sababu wakati kuna kipindi nilitoka kidogo, hapo nitakuwa narudia, lakini pia kuna kitu ambacho naita mapokeo ya kanisa. Kwa hiyo pia tukumbuke hapo kuna makanisa mengine wana sheria zao, wana mapokeo yao, yanaweza yasiwe directly kuna conviction ya kwako wewe, lakini ni mapokeo yao. Kwa hiyo kama ni mapokeo yao, mi naona ni kama kuheshimu, even though hapo wewe moyoni unaona kwamba sio sawa au una ufunuo zaidi, lakini wakati mwingine pia tukumbuke kila makanisa, kila madhehebu yanakuwa pia na mapokeo yao na utaratibu wao wanavyofanya mambo. Asante.
Amen. Sana sana Mchungaji Mangesho kwa nyongeza hilo katika jibu la swali. Asante sana. Na amani kabisa kwamba Nathan umeweza kupokea hayo na tunaweza tuka move on kwenye swali jipya ikiwa tumeshakamata theluthi mbili kati ya zile tatu ya kipindi chetu kwa siku ya leo. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6.
Bwana
Amen, amen, amen. Nafikiri mchungaji na swali nimekusikia.
kabisa kabisa.
Amen. Karibu.
Yeah. Swala la Danisen ni swala zuri na linafurahisha, linapendeza, lakini labda tu nitoe ufafanuzi kidogo. Makanisa yote, almost yote niseme, ukitoa non-denomination church, lakini Lutheran, Methodist, Anglican, Roman Catholic, Presbyterian, zote hizo tunasema ni mainstream church. Hizo zote kwenye chakula cha Bwana lazima uwe memba. Sasa mahali ambapo wanashindwa kucontrol ile idadi ya watu, wanakuachia tu wewe mwenyewe ujihoji na vitu kama hivyo, lakini utaratibu wao ni lazima uwe memba ili ushiriki chakula cha Bwana. Hata kama mimi leo nitaoa labda mtu wa kanisa la Roman, lakini mke wangu ni Mroma, mimi sijaamua kuwa Roma, bado chakula cha Bwana sitapewa. Mke wangu atashirikishwa, mimi sitashirikishwa. Na hii ni kwa makanisa yote inapokuja kwenye chakula cha Bwana, kwa sababu kila kanisa kama alivyosema Ruela, hizo ndo doctrines za kanisa ambazo tunazungumza, ambako kabla hujajiunga na kanisa lazima ujue doctrine zao, nini wana believe kuhusiana na chakula cha Bwana.
Nini wanabelieve kuhusiana na ubatizo. Na ukienda kwenye hizi mainstream church zote, majority, ukiangalia ndani kwenye dokumenti zao, wanaweza kukwambia si hatuamini kuna mtu atakwenda mbinguni kama sio Mlutheran, hatuamini kama kuna mtu atakwenda mbinguni kama sio Roma, hatuamini kama mtu atakwenda mbinguni kama sio Msabato. Ukiangalia ndani wana hiyo. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya msingi sana kuviangalia. Ukienda kwenye kanisa wakakwambia hapa lazima uwe kanisa ili ushiriki chakula cha Bwana, usiwe offended, kwa sababu ndio taratibu zao. Na makanisa mengi mainstream zimesimama kwenye hiyo. Sasa non denomination kama hizi za kwetu zina accept mtu yoyote ambaye amejua meaning ya chakula cha Bwana na vitu kama hivyo. Lakini kwenye makanisa mengine sisemi wako right au wrong, lakini taratibu zao za kanisa, na ukienda pale basi nikutie moyo usio offended, ndio taratibu waliojiwekea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Asante sana Mchungaji Nasua kwa kazio hilo. Asante sana. Naam. Tuendelee katika swali jipya. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6 itakutoa katika mute. Jina la kwanza pale ulipo, swali inayo dakika 3. Na kuona damu Josephine una blink. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Ya, mimi ni swali jipya, lakini ni swali kama linataka kufanana kwa sababu pia nataka kujifunza.
Karibu.
Nashukuru sana kwa majibu yote ya maswali iliyo kuhusu chakula cha Bwana, lakini swali langu lilikuwa linauliza, je, haya makanisa ya Pentekosti ya walokole, mengi ya walokole, swala la chakula cha Bwana ni la kila mtu na hakunaga mafundisho, kwa sababu mimi tangu niingie mambo ya kanisa ya walokole sijaona mafundisho specific kama makanisa ya Catholic, kwa sababu Catholic mtoto kama Luteri kwamba lazima kuna kuwaga wenyewe wanakuwaga tuna primara wa Luteri wa Catholic wanaanza kwanza communion, wanachukua specific kwamba hiki ni kitu muhimu, lazima ufundishwe na ujue ni nini unachopokea. Je, haya makanisa mengine ya kilokole, na Mchungaji Lwela ameelezea vizuri sana katika mstari kwamba usipopokea bila kustahili unahukumu, na sisi hicho kitu tunahimizaga sana kanisani kwamba ukipokea bila kustahili, yani kama una dhambi au nini, ni kama unapokea hukumu, au umejijia tu kanisa lolote, si umetokea wapi ukaja pale ukapokea, maanake wewe unapokea hukumu kama ukiingia Catholic. Sasa haya makanisa ya kilokole, hizi taratibu za kumfundisha na kumwelekeza mtu zilienda wapi? Na kama zinafundishwa, zinafundishwa lini na kwa muda gani na akiwa na umri gani? Na kama hazifundishwi, yes, kuwapa tu watu, kwa sababu unaweza hata kwa watu wamekuja 200, 300, utasikia leo ni chakula cha Bwana, watasema tu kama jinsi ilivyokuwa. Mimi nimeshahudhuria hata kwenye makongamano, siku kuna chakula cha Bwana, wataelezea tu hadithi kidogo ya chakula cha Bwana kwamba Yesu aligawanya mkate, si fanyeni hivi kwa kunikumbusha, na kila mtu, yani kupata mafundisho. Na je, hata kama watatoa mafundisho yale ya dakika 15 kabla watu hawajapewa chakula cha Bwana, je, yanatosheleza ili mtu kutambua nini anapokea? Nakumbuka hata semina mwaka aliyokuja Dallas juzi alifundisha sana kuhusu chakula cha Bwana na umuhimu wake. Je, mafundisho ya nini maana ya chakula cha Bwana kwenye makanisa ya walokole yameenda wapi na kwa nini hayafundishwi? Na kama anafundishwa, anafundishwa umri gani na anafundishwa kwa muda gani? Na kama hayafundishwi, je, ni sawa watu wanavyopewa tu bila hata kujua nini wanapewa? Hilo ndio swali.
Amen, amen, amen. Hayo ndio maswali, maana kuna zaidi ya moja hapo. Labda kabla watu wajaingia, dada Josephine, ukisema kanisa la walokole ama la kilokole, je, unamaanisha non-denomination?
Na maanisha haya makanisa ya ukiacha hizi traditional church, Catholic, Waluteri,
Kama kwa mfano hapo kwako kuna TJ Jacks, jirani yako TJ Jacks hapo, yule unamuita kanisa non-denomination ama unaita kanisa la walokole?
pia jeshi au ya ndio hizo ya, au kama huyu Joe Austin mfano, ndio yote hayo unaingiza yani haya ya hivi, yani ambayo sio traditional church, kwa sababu haya ambayo sio traditional church unatoa tu hata nyumbani ukajilie mwenyewe.
La walokole. Okay. Amen. Asante sana. Nataka ku make sure wanapojibu. Okay. Niko nataka ku make sure watu wanapojibu waweze kupin pale pale ambapo umeegama. Naam. Tumesikia swali au tumesikia maswali. Karibu mtu yote kujaribisha kujibu hilo.
Alama ya nyota namba 6 itakutoa katika mute. Jina la kwanza pale ulipo. Tujaribishe kubaki kwenye dakika 3 katika kujibu. Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Bibi Fedha, Illinois, karibu.
Narudi tena.
Aha.
Na mjibu haya makanisa ya kirokole wanafundisha, huwezi kupokea meza ya Bwana bila mafundisho, haiwezekani, haiwezekani. Yaani iwe sijui iwe Pentekoste, iwe ni wanafundisha, huwezi kupokea meza ya Bwana, munafundishwa sana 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 tena sana, ndo unakwenda unaruhusiwa kupokea meza ya Bwana. Bila mafundisho huwezi kupokea meza ya Bwana. Na hili lingine la kwenda kama hivi, mimi niliwaambia nilienda kanisa la Lutheran hapo mbele yangu hapo, nikwenda kama mgeni kabisa, na mara ya kwanza tena kuingia, nilinyanyuliwa, ila alivyoninyanyua mimi sikwenda kupokea, sikwenda, ukweli sikwenda kabisa, sikwenda. Lakini kama mtu nani mchungaji Rwele alivyosema, ujioje wewe mwenyewe, ujioje wewe mwenyewe. Mimi kanisani kwetu ninapoabudu wanatangaza meza ya Bwana. Hatuendi kurupu kwenu, unakwenda unashtuka unakula meza ya Bwana, wanatangaza wiki mbili tunakupokea, mujiandae, mujiandae, tunakula chakula cha Bwana, tunapokea meza ya Bwana, kila mtu ajiandae. Kwa hiyo tunakwenda tumejiandaa, tunakwenda kupokea meza ya Bwana. Lakini yule mgeni hawamzuii, wanasema ujioje mwenyewe, kama nani mchungaji yule alivyosema, ujioje mwenyewe. Kama amejioje mwenyewe na alishafundishwa mafundisho, anakuja kupokea meza ya Bwana, hawamfukuzi, hawamkatazi. Mimi namjibu huyo mtumishi wa Mungu, makanisa ya kirokole wanafundisha, hata ikiwa nani Lutheran wanafundisha. Huwezi kupokea meza ya Bwana bila kufundishwa. Tena Lutheran ndio zaidi sana, wanafundisha kipo imara nini, wanafundisha ndio wanakuja kunani kupokea meza ya Bwana. Hakuna, huwezi kupokea meza ya Bwana bila mafundisho.
Amen.
Mimi ni nani, ni AGT, tunafundishwa sana sana sana.
Amen.
Huwezi kudandia meza ya Bwana bila mafundisho. Na Mungu awabariki.
Amen. Sana sana katika hilo. Naomba tutekenye kidogo ufahamu. Naomba mtu ambaye alishafika kwenye kanisa ana uhakika ya kilokole non-denomination ambayo hawafundishi chakula cha Bwana ama mafundisho yanaendana na chakula cha Bwana, na yes wakawa wanaruhusu watu kushiriki. Kama yupo mtu tunaomsaidia, tupigane tu ufahamu. Fungua laini yako, alama nyota namba 6.
Bwana asifiwe.
Aha, yapo kumbe. Karibu Brother Allen.
Ya, mimi na kanisa Winners Chapel, sio kwamba wafundishi tu, wanashirikisha hadi watoto wa miaka 2. Sio kwamba mimi ninahudhuria pale, nilikuwa nahudhuria pale na mtoto wangu wa miaka 2 na alikuwa anapewa, anashirikishwa meza ya Bwana. Mtoto wa miaka 3 ukiingia naye anashirikishwa meza ya Bwana na unapewa zingine za kwenda nazo nyumbani. Amen. Winners Chapel, moja ya makanisa makubwa sana, Winners Chapel.
Wow. Okay. Kuna line kutoka Tanzania na Blink, naomba unusubiri kidogo. Na mpaka Brother Allen. Ile kupewa kwenda nayo nyumbani, that's new. However, katika kushirikisha mwili na damu kwa sababu ni mtu mzima, was that juice or was that wine?
Juice wanagawa kila pale.
Okay. But symbolic the same way.
Kuna utaratibu
Okay.
ya pale, utaratibu wao ni kwamba kuna wiki kila wameweka labda Jumapili ya tatu ni meza ya Bwana, ni hivyo hivyo meza ya Bwana, watu wote waliokuwepo kanisani, yani awe mgeni awe mtoto, wote waliokuwa ndani ya kanisa wanashirikishwa. Amen.
Amen. Asante sana.
Naam, kuna mtu mwingine mfano namna hiyo. Again, najaribisha kukaribisha mtu ambaye anasema kwamba nafahamu kanisa fulani hawana mafundisho ya chakula cha Bwana, yet wanaendesha huduma ya chakula cha Bwana. Yupo mwingine mwenye mfano kama huo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Ongeza sauti, jina la kwanza, nafahamu unazungumza kutoka Tanzania, C255. Karibu. Jina la kwanza pale ulipo.
Yes. Yes, jina la kwanza. Mi naitwa mchungaji Elia.
Amen.
Sijui kama nasikika vizuri.
Sasa unasikika vizuri kabisa. Na wachungaji Elia mko wawili hapa. Huyu Elia yupi huyu?
Ni mchungaji Elia, mwanzilishi wa kanisa la Kisima cha Uzima.
Amen. Karibu sana. Aha.
Niko Dar es Salaam Kimara. Sasa mi kwanza nimefurahi kwa hizi mada nimesikiliza kwa muda mrefu hapa, lakini nimeona na mimi niwe na mchango wangu kidogo hapa kutokana na hili swala la meza ya Bwana, lakini kujibu pia swali la ndugu yetu huyu aliyeuliza hili swali. Kwanza niungane na Pastor Absalom kwamba kila kanisa lina vision yake na lina mafundisho yake. Yaani inamaanisha kila kanisa lina maono yake, lina kanuni zake, lina falsafa zake, na kupitia falsafa na maono na kanuni, basi kila mmoja anakuwa na vision ya kugawa chakula cha Bwana kama ambavyo Mungu amemkusudia kugawa. Kwa mfano kama alivyoeleza ndugu hapo kuhusiana na kanisa la Winners Chapel kwamba wanagawa chakula cha Bwana mpaka kwa watoto wadogo wa miaka 3. It means mtoto wa miaka 3 bado hajastadi chochote, haelewi chochote kuhusiana na meza ya Bwana, lakini still anapewa. Maanake mtoto mdogo yule hana maandalizi yoyote ya kujiandaa kuhusiana na kupokea meza ya Bwana, but still anapewa. Huu ni utaratibu wa kanisa, hatuwezi kuwakatalia kwamba kwa nini wanawapa au wanaamini nini au walijifunza wapi kuhusiana na meza ya Bwana hivyo. Lakini meza ya Bwana kwa mfano ukichukulia Catholic, mimi nimetokea Catholic kule, mtoto mdogo hivyo hawezi akapewa meza ya Bwana, wala Lutheran mtoto mdogo hivyo hawezi akapewa meza ya Bwana, lakini tunaona kwa wenzetu wanapewa. Lakini sasa hata kwetu sisi sasa kwenye kanisa nalochunga kuhusiana na meza ya Bwana, hata mtoto mdogo anapewa. Ni kutokana na misingi na vision ya kanisa na maono ya kanisa kwamba kwa nini sasa watoto wadogo wanapewa meza ya Bwana. Ni vile ambavyo kanisa linavyo kiongozi wa kanisa alivyofanya study kuhusiana na meza ya Bwana through scriptures. Kwa mfano kwenye huduma yetu sisi tunawapa mpaka watoto wadogo meza ya Bwana. Kwa nini tunawapa meza ya Bwana? Ule ni mwili na damu ya Yesu ambao kila mmoja anatakikana kushiriki. Sasa watoto wanashiriki kwa sababu gani? Ni kwa sababu moja. Kwa mfano kwanza unaposhiriki meza na damu, meza ya Bwana kuhusiana na mwili na chakula ambacho ni damu yake Yesu, lazima kwanza ujue tofauti kati ya damu mbili, damu yake Yesu na damu ya mwana kondoo. Kuna tofauti kati ya hizi damu. Kuna ile damu aliyotuokoa nayo na kuna damu aliyoshika mkononi. Sasa hii damu aliyoshika mkononi ndio mzao wa zabibu. Sasa ndio ile juisi ya zabibu, na juisi hii ya zabibu hata mtoto anaruhusiwa kushiriki ikiwa chini ya agano la meza ya Bwana, ikiwa imeombewa kama meza ya Bwana. Ni kwa sababu inaleta uzima ndani ya mwili. Maandiko yanasema tushiriki ili tuwe na uzima, maanake inaleta uzima sasa ndani ya miili ya watu, inasababisha weakness mbalimbali kuondoka, magonjwa kuondoka. Sasa tunawashirikisha ama wale watoto na wenyewe wanapewa ili wawe na uzima ndani ya miili yao, ili waweze kuwa huru ndani ya miili yao. Sasa narudia tena, ni maono, lakini pili ni mtazamo wa kanisa wa namna ya kufundisha kuhusiana na meza ya Bwana. Sisi kanisani huwa tunafundisha sana kuhusiana na meza ya Bwana kabla ya wengine wote kushiriki, lazima. Na si kila Jumapili tunashiriki ama wanashirikisha tunashirikisha meza ya Bwana, hapana. Unaweza kukuta labda ndani ya miezi mitatu kunakuwa na siku mbili ndani ya miezi mitatu ama siku moja ndani ya mwezi au kila mwezi hivyo, kulingana na jinsi ambavyo kila kanisa limeweka utaratibu wake. Lakini kwanza lazima yule anayeshiriki mwili na damu ya Yesu atambue tofauti iliyopo kati ya damu ya Yesu na damu ya mwana kondoo. Na katika kutambua huko ajue pia matumizi ya damu ya Yesu, kwa sababu anaweza akatumia meza ya Bwana akasema yamkini anashiriki damu ya mwana kondoo. Damu ya mwana kondoo ni ile iliyotoka mwilini mwake, ndio damu iliyokomboa roho. Ndio maana maandiko yanasema tumekombolewa kwa damu ya mwana kondoo kwenye yale maandiko ya kitabu cha waraka kwanza Petro ile 1:18 mpaka 19. Lakini pia damu ya Yesu ni ile iliyotoka mwilini mwake na ina mafafanuzi yake mapana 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 sana. Asante kwa kushiriki kidogo. Asante sana.
Amen. Sana sana Mchungaji Elia kwa jibu lako zuri hilo. Nijaribisha kulifine tune swali again. Kipindi ni Bible study. Kuna mtu anaandika katika Biblia ambalo linatupa mwongozo, kiashirio, kwamba ni lazima kwa mfano watu wafundishwe kabla ya kushiriki. Tarudi kwa muuliza swali la Josephine hapo, ama tunaegama kwamba itabakia kuwa church doctrine, church kwa maana ya walivyoona kwenye madhabahu fulani, kama Wakatoliki walivyoamua, walivyoamua, ama mbeba maono wa kanisa fulani alivyojisikia na kuamua. Of course tunaamini kwamba vote hivyo vimeelekezwa na Mungu, lakini kwenye kile kitabu ambacho wote tunakisoma jinsi kilivyo, kuna mtu anafahamu, kuna angalizo ama onyesho fulani ambalo linaashiria kwamba fundisho litangulie kabla ya kushiriki. Je, Biblia inatoa mwongozo kwamba kabla kushirikisha mtu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu Josephine.
Ya andiko lipo na Pastor Lwela naona amelieleza kabisa kwamba lazima mtu amelieleza vizuri pale, alinukuu kwamba tunatakiwa tushiriki pale unapostahili. Kwa kuna mafundisho kwamba unastahili vipi, kwamba uwe na haki, yani uwe kuna namna alinukuu, mimi nimesahau, kwamba lazima ushiriki ukiwa bila, yani uko sawa. Hayo ni sehemu ya mafundisho na yako kwenye Biblia. Kwa maana yake mtu lazima ajue kwa nini anashiriki na unapostahili. Maana yake yani ukijishirikia tu hivi hivi, unakunywa tu kama vile unakunywa juisi ya kawaida au mkate wa kawaida. Mchungaji leo kanukuu andiko hilo, nadhani ndio andiko ambalo linalosababisha watu wafundishwe. Amen. Na mimi swali langu pia katika kuongezea, dada alijibu pale kwamba makanisa ya Pentekosti wanafundishwa sawa.
Amen.
Je, swali langu, wanafundishwa kwa muda gani na kwa umri gani? Kwamba umri wowote, na wanafundishwa kwa muda gani? Miezi 6, wiki 2, au wanafundishwa tu ile pale kabla ya kupokewa, ile wanapewa tu mafundisho kama dakika 15 ndio wakapokee, yani hivyo. Yani ndio nilichotaka kujua, wanafundishwa kwa muda gani? Je, najua makanisa ya Lutheran si miaka 2, Wakatoliki si miezi 6 au mwaka. Je, makanisa ya Kilokole wanafundishwa general au ni baadhi pia kanisa na kanisa? Yani kwa mfano kwa Josi inaweza kuwa wanafundishwa, lingine wasifundishwe. Haya Pentekoste yani nasemea.
Amen. Nitaruhusu kama kuna mchungaji mwenye knowledge hiyo. Nafahamu kwamba wote wako tofauti, sina time frame. Nafikiri muuliza swali anataka kusikia kwamba kanisa hili wao ni miaka 2, hawa miezi 6 na kadhalika. Kuna mtu mchungaji somebody ambaye ana hiyo information, sio tu kusema kwamba nafahamu wanafundishwa. Muuliza swali iko interested kama kufahamu time frame, kama nimesoma vizuri la Josephine. Yupo huyo mtu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Asante sana kwa swali zuri.
Karibu Mtumishi Glory.
Asante sana kwa swali zuri. Mimi nitaongea juu ya TAG kwa sababu nimetokea Lutheran. Lutheran watoto wanapokuwa na miaka 12 tunafundishwa kwa miaka 2 baada ya kuelezwa juu ya meza ya Bwana na maana ya meza ya Bwana au chakula cha meza ya Bwana au damu ya Yesu, kwa miaka 2 ndio wanashiriki.
TAG wanafundishwa kuanzia miaka 12, 13, 14 kwa mwaka mzima misingi ya TAG na maana ya TAG, lakini wanafundishwa chakula cha Bwana ni nini na kwa nini tushiriki chakula cha Bwana, pia kwa watu wazima. Na huwa TAG hawashirikishi watoto. Ni kwa nini hawashirikishi watoto? Meza ya Bwana ni hukumu juu ya mtu, kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe alisema mtu na ajioji mwenyewe, kwa sababu utashiriki hukumu yako mwenyewe. Nilikuwa ninatamani kutafuta hilo liandiko, samahani, sikuwa nimeliweka kichwani vizuri, lakini linasema kabisa, na mtu anaposhiriki meza ya Bwana hajioji mwenyewe, maana ni hukumu yake mwenyewe. Meza ya Bwana ni ushirika kati ya mtu na Mungu. Na tunaposhiriki damu na meza ya Bwana, unashiriki kile ambacho Kristo alimwaga. Ndio maana alisema mlapo mnyweni hivi kwa ukumbusho wangu. Hii ni damu iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi, na ni mwili ulioteseka kwa ajili yetu ili sisi tupate uzima. Kwa hiyo mtu anaposhiriki meza ya Bwana anatakiwa kujitambua na kujielewa ni kitu gani anachokifanya. Ukishiriki pasipo kufahamu italeta hatia. Ndio maana sisi kama TAG hatushirikishi watoto, kwa sababu tunahitaji wafahamu ni kitu gani wanakifanya, na wanaposhiriki ile meza ya Bwana inafanya nini. Kwa sababu unapokunywa damu ya Yesu Kristo na kula mwili wa Yesu Kristo, unashiriki pamoja naye mateso. Ndio maana watu wengi wanaposhiriki huwa wanaondolewa dhambi zao, na wenye magonjwa wanaponywa, na wenye kitu ambapo anasema nimekuja kutakasika, anatakasika. Kwa hiyo sisi kama TAG kuanzia miaka 12 hadi miaka 14 wanakaa darasani mwaka mzima wakifundishwa, na ni lazima wafanye mitihani wafaulu. Na mara nyingi hawarudishi mtoto nyuma, lakini huwa tunafanya hivi, anaposhindwa tunamrudia tena ule mtihani na kumfundisha, anaelewa. Kwa hiyo muda miaka hiyo unajua mtoto anaelewa. Na nimekuwa kiongozi ambaye pia nimefundisha watoto, lakini mara nyingi tunawafanya wakifikia miaka 12 mpaka 14 ndio wanaweza kushirikisha chakula cha Bwana. Asanteni.
Amen.
Amen, amen, amen.
Sana sana katika jibu hilo mtumishi wa Mungu Dada Glory Show kutoka pale Arusha, Tanzania. TAG Tanzania Assemblies of God, nafikiri walipokuwa wanaelekea huko. Labda nitoe angalizo, najua hatujafika hapo, lakini kama chair, kama dawati, toa angalizo. Katika discussion hizi tunakuwa interested kupata majibu direct ya yale ambayo tumeyasikia, bila kuingia sana kwenye utofauti wa dhehebu moja kwenda lingine. Nafahamu huku ndani kuna Wakatoliki wa kutosha, kuna Walutheri, kuna Waanglican na so forth and so on. Kipindi ni Bible study. Kwa hiyo tukiweza kupata tukabaki mule mule katika angalizo. Ndio maana mwanzoni nikasema kama kuna mtu ana kitu kwenye Biblia pale, ili tuweze kubaki pale. Kwa hiyo again hatujafika hapo, but inawezekana tungeweza kufika hapo na tukumbukane katika hilo. Da Josephine, karibu. Upo sawa katika majibu ambayo umeyapata so far?
Asante, asante. Naomba dada Glory Show amenisaidia kwa alivyosema tunafundishwa. Ni hicho tu, kwa sababu nilikuwaga kinanisumbua sana, hao wanafundishwa lini? Kwa hiyo akasema wanafundishwa kwa sababu ni Pentekosti. Ya, at least nimejua hata kama mengine hawafundishwi, lakini at least kuna yapo ambao wanafundishwa haya ya Pentekosti, ukiacha traditional church. Asante sana.
Asante sana. Now, tuna dakika kama 10 ambazo nafikiri tunaweza tukapata discussion nyingine nzuri. Ni entertain swali jipya. Entertain swali jipya. Angalia simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6, jina la kwanza pale ulipo. Karibu kwa swali jipya.
Kama unazungumza na sija ku acknowledge.
Bwana Yesu. Yes.
Amen. Sasa nakusikia. Yep, karibu, ongeza sauti kidogo, jina na pale ulipo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nimekusikia dada Angela, kulikuwa kuna gentleman mmoja anazungumza kutoka Tanzania, sauti imekwama. Hebu tusubiri kidogo. Mtumishi, jaribisha tena. Unabonyeza alama ya nyota namba 6 mara moja tu.
Ndiyo.
Okay, sasa umerudi. Karibu. Umebonyeza mara mbili. Bonyeza mara nyingine moja, alama ya nyota namba 6, usikiki. Ehe, sasa uko live, usibonyeze tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu. Amen, amen.
Okay, asante. Nilikuwa na swali ambalo ni la kutafakari kwa pamoja, ni juu ya hii kuhusiana na meza ya Bwana, lakini utofauti uliopo kati ya damu ya Yesu na damu ya mwana kondoo, kwamba je, tunajua namna ya kutumia damu ya Yesu na namna ya kutumia damu ya mwana kondoo? Ni kwa sababu kuna utofauti uliopo kati ya damu ya Yesu na damu ya mwana kondoo kwenye maandiko na namna ya kuzitumia hizi damu. Kwa mfano, kumekuwa na baadhi ya watu wa Kristo ambao wanaitumia damu ya Yesu kwenye kupigana vita vya kiroho, na wakati huo huo damu ya Yesu ni kwa ajili ya meza ya Bwana ambayo inatakiwa ishirikishwe ama itumiwe katika mwili. Hilo la kwanza. La pili, damu ya mwana kondoo wengine pia wanaitumia kwenye kushiriki mambo ya mwilini na wala si katika mambo ya rohoni tena. Kwa mujibu wa maandiko kadhaa, nitatamka maandiko kama manne ama matano kuhusiana na damu ya Yesu na damu ya mwana kondoo. Damu ya mwana kondoo kwa mfano kwenye kitabu cha waraka wa kwanza Petro ile sura ya kwanza mstari wa 19, mstari wa 18 na 19, andiko linasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa. Aliyekombolewa hapa ni Roho. Sasa mlikombolewa, mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, sio kwa fedha wala sio kwa dhahabu, bali kwa damu ya thamani ya mwana kondoo, ili mpate kutoka katika mienendo yenu isiyofaa mlioipokea kwa baba zenu. That's number one. Number two, kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9, utaona maandiko anasema ya kwamba tulinunuliwa kupitia damu ya mwana kondoo kwa ajili ya Mungu, ya kwamba Kristo alichinjwa akamnunulia Mungu watu kwa damu yake, kwamba tulinunuliwa kupitia damu iliyotoka ndani ya mwili wa Kristo kwa ajili ya Mungu. Sasa kwenye upande wa damu ya Yesu Bwana Yesu alijifananisha na mzabibu kwenye ile Yohana 15 kuanzia mstari wa kwanza kwamba yeye ni mzabibu wa kweli, lakini tunakuja kuona
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Naona line ya mtumishi yupo bado, lakini hebu nimpe sekunde, labda atafanikiwa kujirejesha. Kama unasikia mtumishi umekatika, nimpe sekunde chache. Priska hapo studio, naomba unihakikishie kama bado unamuona. Inawezekana line imedrop. Okay, nafikiri akifanikiwa kurudi na muda kama bado upo, tutarejea pale. Nafikiri mwanzoni kwa nafikiri anauliza swali, then nikaona kama anatupa ufafanuzi wa hivyo vitu viwili. Tutaangalia. Dada Angela, nilikuwa nimekuweka hold hapo. Nashukuru kwa uvumilivu. Karibu kutoka Houston.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, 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 amen.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana. Themanini kwa mkinisikia na karuza kidogo, niko park na tia teas kidogo. Najua dakika 45 ni muhimu kwa kila mtu kila siku. Sasa mimi kwa sababu ni mtafiti mwanasayansi, Nilikuwa najiuliza hivi kwenye Biblia, maanake najaribu kutafuta hiyo mistari sioni. Huyu Hawa huyu alitoka kwenye ubavu wa Adam, au Eve alitoka kwenye ubavu wa Adam kwa ajili ya kumsaidia kama msaidizi. Je, kuna mahali popote ambako najua pameandikwa historia yake, labda utoto wake, ujana wake, au alitoka akiwa pandikizi la mama kama mimi? Yaani kuna mahali popote kwenye Biblia tujue alikuwa mtukutu, alikuwa kahaba? Kwa nini nyoka akamdanganya kirahisi? Au alitokea kwenye ubavu akiwa tayari mtu mzima kama mimi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Amen.
Asante sana Dr. Angela kwa swali lako zuri. Nafikiri imesikika vizuri kabisa. Kitabu cha Mwanzo hicho. Ameuliza kuhusu Hawa na nafikiri tunaweza kumchangia hata Adamu walikuja pamoja hao, kwa sababu tunda walikuja pamoja. Naam. Biblia inaelezea nini kwa ufahamu wenu au watumishi kuhusu Hawa, maisha yake ya utotoni mpaka kufika kuwa mtu mzima? Swali zuri. Karibu mtu yote, alama nyota nambari 6. Je, tumepewa angalizo lolote? Tumepewa hadithi yoyote? Ama tunahisi alikuwa na umri gani? Kuna mtu ameandika message hapa.
Sunday.
Nakusikia hapo California, karibu. Okay, inawezekana labda alikuwa hajakusudia kuzungumza. Naona amerudi katika mute mbio. Aha, karibu. Angalia simu yako alama nambari 6. Swali umelisikia. Karibu. Kama unazungumza na sija kwa knowledge inamaanisha usikiki. Jaribisha tena. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu ni.
Amen. Mi nitajibu tu kwa ufahamu wangu, sijui kama kuna anywhere kwenye Bible imeonyesha, inaonekana kwamba tuliumbwa, I mean, mtu wa kwanza aliumbwa, na Mungu akaona si vyema abaki mwenyewe, akamtengenezea msaidizi. But kwenye vitabu vyote vya Biblia hamna history ambayo imeonyesha kwamba walikuwa au walikuwa kijana au walikuwa mtu mzima, kwa sababu katika that time it was only them two, huyo Adam na Eve. Tumekuja kujua mambo ya kazaeni mkaongezeke na kuijaza nchi na nini baada ya kutenda kukula tunda. So hatujui utu au ukubwa au kimo au miaka kipindi hicho cha Adam na Hawa before anguko. Sijaona, sijasoma anywhere. Na yeye kama alivyokuwa amesema kwamba yeye ni mwanasayansi na mwana research, I don't know kama ameona anywhere ambako anaonekana before Adam na Hawa, uumbaji wa kwanza. Kulikuwa hamna kitu kingine. Kama unakumbuka, Mungu alisema kabisa kwamba nchi ilikuwa imejaa maji, ikampendeza siku zote hizo mpaka akaja akamuumba mtu kwa mfano wake. Sasa Adam aliumbwa kwa mfano wa Mungu na Hawa akawa ametoka kwenye ubavu wake. Sasa at that time kulikuwa hakuna anguko, so I don't think kulikuwa kuna jinsi ya sisi kujua walikuwa watu wa aina gani. Kulikuwa hamna kifo, kulikuwa hamna dhambi, kulikuwa hamna laana. So hizo za sisi kukua, kuwa wanawake, kuzaa kwa uchungu, kuwa vijana, kuwa kwamba tumekuwa mtu mzima sana, au nilikuwa mtundu au nilikuwa chakaramu, hivyo havikuwepo hapo katikati because haukuwa katika ule uumbaji. Zimekuja after anguko. Kama hiyo ni information anayotaka after anguko, ziko inaonekana alikuwaje na akajifungua na akazaa watoto wangapi na wakafanya nini going forward. Mimi ndivyo nilivyoelewa. Amen.
Amen. Sana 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 kwa tuanzie hapo, changizo lako hilo zuri, asante. Aha. Kuna mtu mwingine mwenye mtizamo tofauti?
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu mtumishi Glory.
Asante sana. Naomba niungane na dada yangu mpenzi kwamba alivyosema ni sahihi, lakini ninaomba kusema neno moja. Ukiangalia katika Mwanzo Mlango ule wa pili na mstari wa 22, lakini unamuona kwamba Adamu baada ya kumpokea ule mwanamke alisema huu ni mfupa katika mfupa wangu na nyama katika nyama yangu. Tunapoona hilo neno tunaweza kuona kwamba huyu ni lazima alikuwa ni mtu mwenye akili. Kwa hiyo Mungu alivyowaumba, sifikiri aliwaumba kama watoto, lakini aliwaumba walipoumbwa walipotoka walitoka na ufahamu fulani. Maana ingekuwa ni mtoto mdogo asingeweza kusema huyu ni mke wangu, ama hada mke asingeweza kuwa mtoto asema huyu mtoto atakapokuwa atakuwa mke wangu. Kwa hiyo according to the word of God, vile neno linavyosema, unaona kwamba huyu alitoka akiwa mtu mzima, hawezi kumba alitoka kama mtoto. Labda kwa Biblia, kuna Biblia nilikuwa ninaisoma na siko mahali ambapo ipo, ilikuwa inaeleza juu ya mwanamke na juu ya wanaume, na ni kwa nini shetani labda au nyoka alimfuata mwanamke. Na kuna watu wanaotafsiri, kuna Biblia wanaita Ladies Bible, wanasema wao ni wepesi kuamini, lakini labda hicho kitu ndicho kilimfanya labda, yani, na mahali popote tunaonaga wanawake wanakuwa wa haraka kuamini na wanaweza kutumwa kwenda kutoa Injili. Ndio tuna maana tulimuona ule mwanamke Msamaria baada ya Yesu tu kumkomboa au kumweleza mambo yake, alivyotoka alileta wengi sana kwa Yesu. Mimi kwa sababu huyu mama amesema kwa nini akawa mwepesi nyoka kumdanganya, labda alikuwa mtundu sana au nini. Ninaona kwa sababu wanawake ni wepesi kuamini, lakini tunapoangalia Biblia nzima hakuna Adamu mwenyewe ametoka akitoka na kuwa anaweza kutambua, maana baada ya kuumbwa aliweza kuwapa wanyama majina, na baada ya yeye mke wake anapotokea yule mwanamke anasema hii ni mfupa katika mfupa yangu na nyama katika nyama yangu. Maanake alionekana kama mtu mzima. Ingekuwa ni mtoto sifikiri kama ingetoa hivyo, akasema akamtoa kuwa mke wake, asingesema kitu kama hicho. Lakini Biblia kama inapoeleza, hakuna mahali nilisoma inaelezea huyu mtoto akakuwa kama vile Yesu anasema akakuwa katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Hapana, haitokea hivyo kwa hao wa kwanza walioumbwa. Labda niishie hapo. Mungu awabariki.
Amen, amen, amen. Kuna siku huwa tunapata bahati ya kuanza kipindi on time na kumaliza kipindi on time. Siku hii ni mojawapo. Tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kuanza pamoja on time na inaonekana kabisa tunamaliza on time. Lakini kabla hatujafunga kipindi nitarudi kwa muuliza swali. Dada yangu dada Angela kutoka pale Houston. Umepata nafasi ya kusikia majibu, nafikiri atakuwa amekusaidia. Naam. Alisema kama mazoezi inawezekana kidogo line inaweza kufungua hivi sasa. But tunashukuru wote, niwashukuru wote ambao tumepata nafasi ya kuwa pamoja kuanzia mwanzo.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Amen, amen. Asante sana kwa wale wote ambao tumepata nafasi ya kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho, pamoja na wale waliouliza na kuchangia. Tumepata nafasi kumsikiza Pastor Bwela, Pastor Magesho, pata nafasi ya kumsikiza Brother Allen, Mchungaji Nasua, Mtumishi Msemo, Mtumishi Show Glory kutoka pale Arusha, maswali kutoka kwa dada Messi Lazaro, kutoka mke wangu Nissan, dada Josephine kutoka pale Houston na Dr. Angela kutoka pale Houston as well. Tunawashukuru wote ambao tumeweza kushiriki pamoja katika hilo. Kabla hatuitawanyika, basi naomba nimkaribishe kwa mara ya kwanza katika hii capacity kwa siku ya leo, Baba Mzee Mono wa makanisa yetu la Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua atatoa nasaha zake, atatuongoza katika declaration yetu ya outreach ya mwezi huu, and then atatuwezesha kipindi chetu kwa sala ya jioni. Karibu sana Reverend Dr. Absalom Nasua. Oh, nilimsahau na Bibi Favor alipata nafasi ya kushiriki kujibu maswali kwa siku ya leo. Asante sana. Naam, karibu Mchungaji Nasua.
Amen.
Basi mi nimshukuru Mungu sana kwa dawati zima la Bible Study chini ya Priska Mgai Mshana, wewe mwenyewe Brother Jerry, Sister Hilda na Brother Jim kwa kazi kubwa na nzuri mlioifanya. Mungu awabariki sana sana.
Amen.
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 Amen. Tutakwenda kwenye declaration yetu ya mwezi huu ambao ni juu ya kukataa roho ya kamari katika nchi ya Marekani na katika ile state uliyopo, lakini pia kwenye lile taifa ulilopo, kama uko Canada, uko Tanzania, uko Kenya, popote pale ulipo, utakataa na utaharibu hiyo roho ya kamari ambayo imesambaratisha familia, imewaingiza watu katika umaskini, umewaingiza watu katika maagano mbalimbali. Kwa hiyo tunakwenda kuisambaratisha kwa neema ambayo Mungu ametupa katika jina la Yesu. Bonyeza *6 alafu utakwenda kwenye declaration na baada hapo nitatoa baraka za mwisho. Basi tuende kwenye declaration. Baba na Mungu wa rehema, katika jina la Yesu umesema
Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo tunakwenda kinyume kabisa na roho ya kamari kwa jina la Yesu, na ikamata misingi ya Tanzania na kila roho ya kamari iliyofanya mateka vijana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo nafanya mateka roho za kamari, roho zote zinazoleta vurugu katika familia, roho za kamari zinazoharibu vijana, zinazoharibu akili ya vijana, zinazoharibu mitazamo na ile ya familia.
Baba yetu na Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nimesimama, nimekanyaga ardhi hii, ninaikataa roho ya kamari kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu katika East Africa. Ninainyamazisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Haiharibu kamari, roho ya roho kwenda roho za roho ya
Asante Roho Mtakatifu, kwa maana wewe ni mwaminifu na wa haki, hautatuacha wala hautatupungukia.
roho za kamari, damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo wa Nazareth, hiyo mamlaka ya ufalme kwa namna ya kamari na ikamata vunja vunja kwa damu ya mwana-kondoo na isambaratisha kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai.
Tunafunga kamari zote duniani East Africa kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Mtakatifu katika jina la Nazareti.
Na kamata kwa damu ya mwana-kondoo na kuzifunga na kuziharibu kabisa hizi roho za kamari katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, jina la Yesu Kristo naamuru kupitia kwa damu ya mwana-kondoo, neema yako Yesu pale Tanzania na roho za kamari kamata katika jina la Yesu.
Mungu akilinde.
Amen.
Amen, amen, amen. Dade, basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini siku zote zimefichwa na kuhakikishwa, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Hallelujah.
Amen. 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 Sana sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi makanisa Umoja. Amen, amen. Asante sana, asante sana. Asante sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi makanisa Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua, kwa nasaha zako kutuongoza katika declaration na kwa baraka za kufunga kipindi kwa siku ya leo. Basi kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, dada Priska Mungai Mshana, dada Hilda Byabato Kari pamoja na brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkonyi. Tuwatakia wote amani ya Bwana. Tukumbuke basi kuisha kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyojia kwa sana makanisa ya Umoja. Kutana hewani wiki ijayo, somo jipya, muda na wakati kama wa leo, kwa maana ya kwamba itakuwa ni saa 1 za usiku kwa saa za pale Texas, saa 9 alfajiri kwa saa za pale East Africa. Kipindi chetu cha Prayer Line kipo hewani kama kawaida kwa siku ya kesho saa 12 asubuhi. Tukutane pale na jiandae katika ule mkesha wa kumaliza mwaka, kumaliza mwezi wa kipindi chetu kile cha Prayer Line. Tunatakia wote amani ya Bwana. Tukutane tena vipindi vyetu vijavyo. Amen.